Suala la mabadiliko ya anga limezua mijadala mikubwa katika siku za hivi punde, ila uhifadhi wa mazingira ndiyo suluhu ya pekee kwa ajili ya swala hili. Ila swali ni je, vijana nchini wana mchango upi katika uhifadhi wa mazingira? Na mwanahabari wetu Keya Wesonga alitembelea kundi moja linaloshiriki katika shughuli za uhifadhi wa mazingira na akatutayarishia ripoti ifuatayo.
Ni Jumamosi asubuhi mwendo wa saa 5. Tunaingia katika uwanja wa kanisa la Manapefa Ongata Rongai katika kaunti ya Kajiado. Kundi la vijana wanaharakati wa Green Culture linafanya pilkapilka za mwisho za upanzi wa miti katika uwanja huu. Serikali inapania kutumia vijana katika kutimiza lengo lake la kuongeza kiwango cha misitu nchini kulingana na ruwaza ya mwaka 2030. Kundi hili limeshirikiana na makundi mengine yakiwemo klabu moja ya mafunzo ya soka. Nahodha wa klabu hiyo Derrick anaelezea furaha yake kuwa mmoja wa washiriki wa zoezi hili.
Tuna support community kwa kupanda miti ndo to get into stuffs like drugs. Tuna support ndo tukue pamoja. Unajua tukikaa hivi maboys tunapoteanga kwa mtaa.
Kundi hili pia linahusisha mashindano ya urembo ili kuwachagua bwana na bi mazingira ambao wanaendeleza wito wa uhifadhi wa mazingira.
Not just a tree planting exercise, it's a tree growing exercise.
Kwa umbali tunaona msitu wa miti iliyopandwa na kundi hili miaka michache iliyopita. Kulingana na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, Kenya ina kiwango cha asilimia 6.1 cha misitu ambacho ni asilimia 4 chini ya kiwango kinachopendekezwa. Misitu inaajiri watu takribani 50,000 nchini moja kwa moja na wengine zaidi ya 300,000 wameajiriwa kutokana na misitu. Misitu pia ina umuhimu mkubwa katika sekta mbalimbali za uchumi kama vile utalii na ufugaji wa nyama. Miti ina umuhimu mkubwa katika kukabiliana na suala la mabadiliko ya hali ya anga. Miti huondoa chembechembe za kaboni dioksidi hewani na pia kuzuia momonyoko wa udongo.
And the same plants take in the unneeded gases within the environment that causes global warming, hence climate change. When we have more of that, then we are sure that we shall have tried to mitigate or the causes of climate change, that is global warming.
Msimamizi wa kundi hili Bwana John Henry, ambaye pia ni mwanamazingira, anatualika nyumbani kwake ambako anaendeleza upanzi wa miche.
This is a container that came from oil. What I'm doing here is try to see if I can generate seedlings and then give to schools, give to mentees who are really eager to continue this issue of tree growing. So
Serikali inalenga kupanda miti takribani bilioni 1.8 kufikia mwaka wa 2022. Mjadala wa utunzi wa mazingira unaendelea kushika kasi kote nchini. Kikundi hiki cha Green Culture Movement Ongata Rongai kinawahimiza vijana kote nchini waungane nacho katika kudumisha mazingira. Keya Wesonga, KUTV, Ongata Rongai.
Na mtazamaji, napunga unyunyu tena kifupi, nikirejea ni habari za spoti. Siondoke.